Mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Barcelona, Chelsea, lakini pia timu ya taifa la Cameroon, mimi namzungumzia Samuel Etoo Fils. Yeye ameendeleza msimamo wake katika shirikisho la soka katika taifa la Cameroon ambalo yeye mwenyewe ndiye rais wake. Sasa safari hii amekuja na mpya, na hii ni mara baada ya kuwaondosha wachezaji 21 kati ya 30 ambao wanaunda kikosi cha wachezaji wa umri chini ya miaka 17. Hii inakuja ikiwa ni mara baada ya yeye mwenyewe kuagiza kwamba wachezaji wa kikosi hicho kwanza wapimwe ama wafanyiwe vipimo vya kufahamu umri wao halisi ni upi. Kumbuka ni kikosi ambacho ni cha timu ya taifa la Cameroon kwa wale wachezaji wa umri wa chini ya miaka 17. Taarifa zaidi zinasema kwamba wachezaji hao walifanyiwa vipimo vya MRI kwa kupitia viganja pamoja na mifupa, na ndipo ambapo kukabainika kwamba wachezaji 21 wako juu ya umri wa miaka 17 na ni wachezaji 9 tu ndio ambao wametimiza vigezo hivyo vya kuwa na umri huo. Kile ambacho yeye ameamua kukifanya ni kuwaondosha wote 21, na sasa taarifa zinasema kwamba jitihada za kutafuta wengine zinaendelea. Samuel Etoo anakabiliwa na kibarua cha udanganyifu katika shirikisho hilo la soka katika taifa la Cameroon ambao umekuwa ukidumu kwa muda mrefu, lakini si hivyo tu, lakini pia anakabiliwa na tuhuma za rushwa ambazo nyingine zinamlenga yeye moja kwa moja kuhusiana na timu za taifa, ikiwemo timu ya taifa ambapo wanasema kuwa bila ya kutoa rushwa basi hauitwi katika timu ya taifa la Cameroon, na wengine wakienda mbele zaidi wakimtaja moja kwa moja kwamba na yeye pia anahusika. Binafsi yeye kwa upande wake hajazungumza chochote kuhusiana na hiki, lakini haya ndio ambayo ameendelea kuyafanya. Ni wazi kwamba timu nyingi hizi za kwetu huku kaudanganyifu kidogo hivi kamekuwa kakifanyika. Mchezaji na miaka 19 anarudisha nyuma umri, anasema na miaka 16, yani miaka mitatu nyuma imerudi. Wanacheza kule na vyeti vya kuzaliwa ili wapate muda wa kucheza zaidi soka, lakini hayo ndiyo ambayo yametokea.